Diamond Platnumz ameanza uchokozi kwa Alikiba jamani. Imefikia hatua mpaka Mange Kimambi ameamua kuingilia kati huu ugomvi na kumsema sana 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 mpenzi wa Alikiba wa sasa kutokana na hiki ambacho Diamond Platnumz amekifanya. Unaelewa vile ukiwa na uadui na mtu basi utatamani huo uadui uambukize familia yako yote. Yaani unaanza kuambia kwamba mkimwona yule ni adui yangu. Kwa hiyo ukiwakuta ndugu zako, watu wa karibu yako wakishirikiana naye lazima tu utajisikia vibaya kwamba ni kama wanakusaliti wewe. Sasa ndicho ambacho kimefanyika pia kwa girlfriend wake Alikiba. Kimetokea jambo ambalo hata wengi pia wakutarajia kama lingeweza kutokea, na ndio sababu hata Mange Kimambi ameamua kumwandikia waraka huyu girlfriend wa Alikiba. Unafahamu Alikiba tangu alivyoachana na Amina ambaye mkewe amekuwa kwenye mahusiano ya kadha wa kadha hapa kati ambayo hayadumu. Kuna muda alikuwa kwenye mahusiano na Nisha na baadaye tukamwona yupo kwenye mahusiano na Sherii ambaye ndio huyu amezua mjadala mzito kwa sasa. Alikiba si mtu wa kufuatilia sana haya mambo, na ndio maana mpaka sasa amenyamaza kimya. Lakini laiti kama angekuwa watu wengine basi tayari ili jambo angeshalivalia njuga. Lakini adui yako sio adui wa watu wote. Hapa girlfriend wa Alikiba anajaribu kutupa funzo fulani hivi. Kilichotokea ni kipi? Kupitia peji ya Diamond Platnumz, kama umeweza kumfuatilia siku za hivi karibuni, amekuwa ni mtu ambaye anapromote sana ngoma mpya ambayo ameimba yeye pamoja na Mr Blue pamoja na Jay Melody. Ni ngoma ya Mapozi. Amekuwa akipromote kwa namna moja ama nyingine kwa kuwaruhusu watu wajirekodi, alafu wakimtumia ama wakimtagi, basi naye pia anakuwa na reposti. Hata Zari pia amefanya hiyo na Diamond Platnumz akariposti, na ni story ambayo nilikusogezea hapa nikakwambia jamani, Diamond Platnumz naye amemposti Zari. Lakini pia Diamond alimuahidi Bugatti ambaye ni Manara kwamba naye pia huo wimbo ataufanyia challenge yeye na Zuchu Mzanzibari wake, kionyesha namna ambavyo wanabebishana na vitu vingine kama hivyo. Sasa miongoni mwa watu ambao wameuimba huo wimbo pia na kupostiwa na Diamond Platnumz ni girlfriend wa sasa wa Alikiba ama mpenzi mpya wa sasa wa Alikiba. Ni jambo ambalo limezua mjadala mzito na mzozo mzito mara baada ya kuona Diamond Platnumz amemposti yule mdada. Sasa tunajiuliza, na maana kama imefanya hivi, na maana Diamond siku anaweza kumposti Alikiba, lakini nakumbuka kuna siku Diamond alisema hawana uadui, ni katika harakati tu za ushindani. Kwa hiyo lazima hizi competition ziwepo, ugomvi, yani ni kuchangamsha game, kuchangamsha industry, lakini sio kwamba eti hawapiki na kupakua wakikutana huko wasalimiane ama wawasiliane. Nilifurahishwa sana na kitendo ambacho wamekifanya waimbaji wa kike wa mziki wa Bongo Flava hapa nchini. Kuna juzi kati hapa ilionekana clip wakiwa studio, kuna project ambayo anaitengeneza bila shaka ya kuelekea siku ya wanawake ya mwezi wa 3. Walionekana wote akiwa Nandy, Yimi, sijui akina nani, wengi sana walikuwa pale studio. Sasa tukajiuliza, hivi kweli haitotokea siku basi hata wasanii wa kiume wote Alikiba, Diamond Platnumz, Harmonize wakafanya kitu cha pamoja? Sababu wadada mara nyingi sana ndo wanapurukushani za ugomvi ugomvi. Lakini mbona leo hii tunaona wanaume kwenye industry hii ya muziki ndo wanakuwa sana sana wana mabifu bifu, kurushiana vijembe. Ni kweli yani wanawake wametulia sana, huwezi kukutana na bifu hizi, lakini wanaume kwenye mziki ndo wamekuwa na hatari kweli kweli. Sasa kitu hiki alichokifanya Diamond Platnumz kimemkwaza hadi Mange wa Kimambi. Yeye Diamond Platnumz aliweza kumposti huyo bibia Sherie akiwa anaimba huu wimbo wa wake yeye wa Mapozi ambao wameachia siku za hivi karibuni. Alafu Diamond alivyokuwa mgomvi sasa akaandika shemu wake mie, akaweka viemoji vya fire. Minsi anamfahamu Sherie kama shemu wake kwa nani? Kwa Alikiba. Kwa hiyo amempa heshima pia ya kumuita shemu. Ni tofauti na angeposti tu bila kuandika kitu, lakini anaamini kwamba ni hivyo. Sasa toka anasema wewe mdada nawe mbona unamsaliti mwenzio? Hata kama unapenda mziki kiasi gani, mbona unafanya hivyo? Tumeona pia hata mara baada ya Paula na Kajala kuondoka kwenye maisha ya Harmonize, sasa hivi hawazichezi nyimbo za Harmonize, hawazichezi nyimbo zake kabisa kwa sababu hawapo kule. Bana, sasa watu wanataka pia hata huyu aweze kumfuata Alikiba, kwa maana kwamba kwa kuwa ninyi ni maadui basi hata mimi pia siwezi nikampromote ama nikamfagilia Diamond Platnumz. Lakini kwake ameonyesha ni hali ya tofauti, amependa ngoma basi ameamua kujirekodi na Diamond akaidaka akaiposti. Mange Kimambi akaja huko alikotoka akaposti kile ambacho amekiposti Diamond Platnumz, then akamchamba sana ama kumsema sana huyu mdada, akaandika, shoga yangu hapa ndo hurudiwi tena na mume wetu.
Na namjua yule huwa hasahau wala hasamehi jambo. Yani hapa sahau, sahau kurudiwa. Safari hii utakunywa sumu ya panya kabisa, so ile ya last time. Bora ungetupunguzia foleni, kaa huko huko. Ila huyu dem kawaje siku hizi kila nyimbo lazima panue domo aimbe. Kwa hiyo unaona ni kama amemsema sana huyu, kwa maana kwamba hiki alichokifanya Mange Kimambi anajaribu kutuambia kwamba kwa Alikiba anaweza asipendezwe nacho na anaweza akamwacha kabisa. Sasa akimwacha safari hii asitegemee kwamba huyu dada anaweza akarudiwa kutokana na kitendo ambacho amekifanya. Na ni kama hii si mara ya kwanza Alikiba kumdeti huyu dada. Kwa hiyo huenda alikuwa naye kwenye mahusiano akafanya kosa, alafu tena baadaye akaja kurudiana naye. Sasa ndo hapa anaambiwa, Mange Kimambi anamwambia safari hii hata ukinywa sumu ya panya, na maana pengine alishawahi kunywa hata sumu akajaribu kujiua kwa sababu ya Alikiba. Sasa hivi amerudiwa alafu anafanya tena mambo ya ajabu. Kwa hiyo ni Mange Kimambi amekasirishwa pia na jambo hili ambalo amelifanya huyu, kwamba kila kitu wewe lazima uimbe, kila kitu lazima ufanye. Wengi sana wakakomenti hapa, unaona? Yes, wakakomenti wakasema jamani, kwani huyu dada ni kitu gani ambacho anakifanya? Unaona ni kitu gani ambacho anakifanya? Mbona sasa kama anamsaliti mwenzake? Mbona sasa yani hivyo, yani kuna vitu vingi sana ambavyo wamevizungumza. Kama huyu hapa alicomment kwa Mange akamwambia this is too much. Unajenga utimu usiokuwa na maana. Yani mtu aache kufurahia wimbo eti kisa mwanaume wake ako na beef na msanii mwingine. This is stupid wallahi. Yani kisa Alikiba haongei na Diamond ndo hata wanawake zake hawaruhusiwi kuimba nyimbo za Diamond. Mbona huyu Alikiba mwenyewe anasikilizaga nyimbo za Diamond? Hebu acha hizo chuki Mange. Unaona? Kwa hiyo ndio hivyo. Lakini kuna wengine wakasema huenda hapo alipo anasikiliza akiwa na Alikiba. Kwa hiyo pengine sio uadui kihivyo, wanasapotiana, sema katika maisha tu ya kawaida haya ya kuangalia ama ya kutazama hauwezi ukaona, yani lazima tu aonyeshe ile hali ya competition ili game lichangamke, lakini kiuhalisia pengine haiko hivyo kabisa. Kwa hiyo ndio hivyo, wanasema mke ni mke tu. Lakini mwingine akasema Alikiba njoo muone shemeji alichokufanyia huko. Kwa kuna wengine wakawa wanamuita Alikiba aweze kushuhudia hiki ambacho amekishuhudia. Sijajua kwa upande wako wewe huwa unaishije? Ukiwa na uadui na mtu unatamani hata uliye naye karibu pia awe na uadui na huyo mtu, ama ni maisha gani ambayo unaishi wewe na maadui zako? Sababu pengine sisi tunaona hivi, ila Alikiba amempa uhuru huyo mdada. Pengine sisi tunafikiria hivi lakini sivyo ilivyo huku kwao. Kwa ni vitu ambavyo ni viwili tofauti, lakini Mange ameonyesha hali ya kutokufurahishwa na hili jambo. Hebu achilia komenti yako juu ya hili. Lakini kwa habari nyingine, endelea kusubscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare pia. Hii ni Marjo Media.